Mtendaji kata Mtwivila. Tukio la mauaji mtaa mpakani wa mtaa wa Viziwi na Mtwivila C karibu na gorofa la Gama. Basi nikalazimika kuja nikachukua pikipiki nikaja. Nikakuta kuna watu wachache hapa kuangalia, kweli nikakuta kuna tukio la mauaji. Hatua niliyochukua, nimpigie polisi kata wangu amehamishiwa kituo cha Migori, nikampigia polisi msaidizi wa kituo Mwangosi. Akasema niko kwenye kikao, akasema tuma SMS, nikamtumia kwenye tukio la mauaji, akapiga. Nikamweleza, akasema basi tunakuja. Baadaye nikampigia Afande Cosmas pia naye police operation officer, akasema mimi niko jirani nakuja. Wakaja ndipo tukaanza kushirikiana.
Kwani matukio ya mauaji kama haya ni mara nyingi kwenye eneo lako?
Kwa kweli mimi kwa kuwa nimetoka mwezi wa 5 sijalipata, kulipatikana tukio moja ambalo lilikuwa mpakani mwa Gangilonga, ndio alikuwa mlimani. Hili ni kama la mara pili. Hakuwa na shida ya mtu kwa sababu ni mama anayejitafutia, ni mjasiriamali anayejitafutia mwenyewe. Hakuwa na shida na mtu kwa sababu ni mjasiriamali na sana sana ni muuza mboga na bagia mida ya jioni. Hata jana na kwa mujibu wa mume wake amesema jioni alimuaga kwamba anaenda kuuza mboga lakini akitoka atapitia msibani. Kwa hiyo hata mume wake hakupata wasiwasi kwamba atakuwa amelala msibani. Yaani anaonekana amefanyiwa ukatili. Hata kwa kuona tu amefanyiwa ukatili.
Namuona pale amelala na mboga zake, na maana ndo alikuwa anatoka kwenye biashara.
Inaonekana anatoka kwenye biashara zake ndio.
Inawezekana ni usiku ama ni asubuhi.
Hapana, ni usiku. Tukio linaonekana ni usiku.
Naitwa Lois Luvanda, nakaa mtaa wa Mtwivila B. Ni serikali ya mtaa. Ninamfahamu alipokuwa mjumbe wa serikali ya mtaa, alikuwa mtenda haki. Rehema nimekaa naye kuanzia mwaka 2010 tukiwa kata ya Mkwawa mpaka tukaja tukahamia wote Mtwivila. Rehema alikuwa na marafiki wengi, alikuwa hana hasira, alikuwa mpenda watu, alikuwa na majirani. Ni mama ambaye alikuwa mchapakazi, mfanya.